Kazi wanazofanya ni zile zile, biashara wanazofanya ni zile zile, lakini utakuta kwenye madhabahu utakuta sadaka zinapungua. Kwa nini? Kwa sababu kutoa sio kwa sababu tunatoa kwa sababu tunavyo vitu vya kutoa. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu na tunamjua Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo ukiona dalili mojawapo, ukiona sadaka zinapungua, unajua kabisa kwamba sadaka zimekataliwa kwenye madhabahu. Na zimekataliwa kwa sababu gani? Inawezekana madhabahu imenajisika kwa sababu fulani fulani, kwa sababu watu walilala, watu waliotakiwa kusimama kwenye nafasi ya kuomba kama makuhani, kama wahudumu wa madhabahu wamelala. Kwa hiyo utaona sadaka zinapungua kwa sababu mioyo ya watu imerudi nyuma, mioyo ya watu imesinyaa. Sio kwamba hawana kitu cha kutoa, lakini hawaoni sababu ya kutoa kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu pengine wakija hawaoni uponyaji. Wakija kwenye madhabahu wanaambiwa nendeni kwa amani ya Bwana, lakini ndani ya mioyo yao wana vidonda, hawana amani na vidonda vyao havijafungwa. Kwa hiyo mioyo yao inaporudi nyuma ni kwa sababu ya madhabahu, kuna sehemu kuna shida. Sasa kama sehemu kuna shida, manake kuna watu hawajasimama kwenye nafasi kama ilivyowapasa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na wewe, inawezekana ni maneno magumu, lakini Mungu akupe neema ya kuelewa kwamba Mungu anathamini sana nafasi yako. Badala ya kulalamika, unatakiwa kusimama kwenye nafasi kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Mungu kwenye madhabahu, kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Mungu kwenye kanisa, kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Mungu kwenye familia yako na kwenye nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana nikazungumza maneno mengi usinielewe, lakini Yesu Kristo akutie nguvu ya kusimama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kitabu cha Marko sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 33 mpaka 37, kama tulivyosoma, unaweza ukajua Mungu anakusudia kitu gani anaposema angalieni, kesheni basi, angalieni, kesheni, ombeni kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwako. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Amemwamuru bawabu akeshe. Biblia inasema kesheni basi, kwa kuwa hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambiao ninyi, nawaambia wote kesheni. Nawaambia wote kesheni. Biblia tumesoma kwenye hicho kitabu, Mungu anapozungumza habari ya kukesha, anataka tudumu. Mimi nimewahi kusikia shuhuda nyingi sana kwa ajili ya kwaya yangu pendwa kabisa ya Sinai, kwamba ilikuwepo kipindi ambacho walikuwa wakiomba humu ndani, mtu akipita pale nje wenye mapepo wanaanguka. Ziko wapi hizo nyakati? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisemi kwamba hamuombi, lakini je, katika hatua ambayo mpo mnajiona kwamba mko salama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu asipokuwepo mtu kwenye nafasi katika kwaya, wasipokuwepo watu kwenye nafasi katika kwaya, kwaya haiwezi kwenda mbele. Itaenda mbele hatua tatu, itarudi nyuma hatua 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu wa kusimamisha ufalme kwenye hiyo kwaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa sababu naweza nikazungumza muda mrefu lakini tusielewane. Jina la Bwana lihimidiwe.